Naitwa Juma Rajabu Lapakolo, kwa jina la michezo naitwa Juma Misumari. Ni bondia wa ngumi za kulipwa ambao nilitoka kucheza juzi tarehe 27 mwezi wa kwanza ndani ya juu ya pambano linaloitwa Utata Utatuzi ndani ya Zanzibar. Kwa kifupi cha kwanza nipende kuishukuru kamisheni yangu ya ngumi za kulipwa ikiwa TPBRC na chama changu cha mkoa wa Morogoro. Pia nipende kuwashukuru wote viongozi ambao wanasimamia ngumi zetu za kulipwa. Kifupi najua kabisa tupo kwenye uongozi bora na uongozi wa haki. Pili, nipende kuwashukuru viongozi wangu wote pamoja na naibu wangu waziri Bwana Hamis bin Juma kwa kutusimamia vizuri, na na imani leo nimekuja hapa kusimama hapa kukaa hapa na waandishi wa habari, nitaelezewa swala langu ambalo lilifika ndani ya tarehe 27 mwezi wa kwanza ndani ya Zanzibar. So kiufupi lile pambano lilikuwa zuri, tulicheza vizuri, lakini cha ajabu niliscore raundi zote 8 na video zipo ambao hata sasa hivi waandishi wa habari mkisema mzichukue zile video muangalie kwa jinsi tulivyocheza mimi na yule jamaa, wewe mwenyewe utaona ukweli wake. Pia nimepokea simu nyingi kutoka kwa mashabiki wangu na watu mbalimbali, kwa sababu mimi ni bondia mzuri, naamini na nilitrain vizuri juu ya kocha wangu Mwalimu Boma Kilangi, na tuliandaa kabisa, tulijua kabisa tunaenda kupata ushindi. So kwenye ile game niliscore vizuri na imani hata waliona waliona, na nimepokea simu nyingi sana za malalamiko juu yangu. Watu wengi wameshangaa juu lile pambano mimi kupigwa, nimepigwa kina namna gani yani? Kina namna gani? Bata mimi mwenyewe sielewi, hata ukimwangalia mpinzani jinsi alivyocheza na mimi tofauti, hata ukituangalia affect jinsi tulivyo. Mimi nimetoka vizuri tu, ila mwenzangu kuja kuangalia jinsi alivyotoka yuko tofauti. Pia hata zile shoti zilikuwa zinapigwa pale. Ukimwangalia mpinzani na mimi ni tofauti. Lakini cha ajabu game inaisha, nashangaa matokeo yanatolea matokeo kwamba mimi ndio nimepoteza tena kwa pointi moja. Lakini licha ya hivyo hata mle mle ndani tupo ulizuka utata ndani ya Zanzibar. Washabiki wangu walikuwa hawajalizika na watu wa Zanzibar nao walikuwa hawajalizika, ndani ya Zanzibar na nje ya Zanzibar walikuwa hawajalizika na matokeo yao. Kwa hiyo nilikuwa naomba kamishni ya Tanzania bara na visiwani iliangalie hili swala kwa upande wa pili, kwa sababu tunajua kabisa tupo kwenye uongozi bora, na kama tupo kwenye uongozi bora ni uongozi ambao unapenda haki na utatenda haki. Leo nimekaa hapa naongea na waandishi wa habari, sikupenda kumuita mmoja kila mmoja mmoja ili kuelekeza hoja yangu kwamba kujua hoja yangu ina tatizo gani. Nimependa wote kwa pamoja ili mjue na tatizo gani. Tatizo langu ndio hilo. Nilikuwa napenda viongozi wangu, kamisheni yangu na baraza la michezo liangalie hili kwa mara ya pili, kwa sababu najua kabisa bondia unachukua muda mrefu sana kujiandaa, muda mrefu sana unapoteza mambo mengi, pia unatafuta rekodi kiugumu, mvua yangu, jua yangu, unapanda jua lingi unakubali kabisa, yani unajua chochote kitokee, damu na jasho. Kwa hiyo inakuwa si vema mimi kucheza pambano ikiwa naona kabisa nimescore vizuri na nimeshinda, afu baadaye nikaja nikachafuliwa kwenye box record nikaandikwa ile pambano nimepigwa, ikiwa ile pambano mimi nilishinda. Alo, inakuwa sio vema kabisa. Kwa hiyo nilikuwa naomba kamisheni yangu isimamie hili liangalie kwa upande wa pili, na nimeshapeleka malalamiko yangu kwenye bodi yangu ya michezo, kwenye chama changu cha ngumi cha mkoa wa Morogoro. Nadhani nao walipokea hili na viongozi uzuri wake nao waliona ile pambano hawakulizika nalo. Kwa hiyo naomba uongozi wangu liangalie hili. Yale nilizofanya mimi ni kupeleka malalamiko yangu kwanza, ndio cha kwanza. Na hata wenyewe kule wenyewe Zanzibar wenyewe viongozi wenyewe hawakulizika nalo ile pambano. Tulipomaliza tu pale pale hawakulizika nao, kulikuwa na utata. Kuambiwa tarehe fulani itatolewa, hatujaambiwa, lakini viongozi wote nadhani wameona hili, kwa sababu ngumi ni mchezo wa wazi, sio mchezo wa kujivuna. Ile ngumi bora tungechezea labda tumechezea chumbani au tungechezea kwenye ukumbi wa kujificha. Nadhani sasa hivi kama unavyoona media nyingi zinarusha, na ngumi ni mchezo wa wazi kiufupi. Uwezo kumficha mtu ukamwambia fulani kapigwa, na wakati anaona kabisa pale fulani kashinda, umwambie fulani kapigwa, kitu hicho na kwa si kweli. Kwa wadhamini wa pambano, kwanza niwapende kuwashukuru kwa kunipa nafasi hii, kunipa nafasi ile na mimi mpaka kuweza kushiriki ile pambano. Kwanza nipende kuwashukuru Peak Time Media na kumpenda kumshukuru pia Meja Semunyu kwa kuniandaa lile pambano, na tulipokelewa vizuri ndani ya Zanzibar. Cha kwanza hiko ni kikubwa cha kupenda kuwashukuru. Wadhamini wote wanatambua swala hili, na hili swala nadhani lipo kwenye bodi ya ngumi huko. Wote wanalitambua na wapo kwenye kulifuatilia. Hata Zanzibar wenyewe wapo kwenye kulifuatilia hili swala. Poteza kwa pointi moja, ndio maana nasemaje ile pambano watu waliona ni bora tungechezea labda tungechezea ndani hivi, au tungecheza kwenye ukumbi wa kujificha, lakini watu waliona, kila mtu aliona. Na ngumi ni mchezo wa wazi, ukikaa tu mwenyewe ukiangalia hivi unaona.
Kwa sababu hata ukiangalia raundi zote 8, ya kwanza mpaka ya mwisho, raundi zote mimi ndio nilikuwa na score. Na hakuna ngumi ilionikuta mimi na madhara hakuna, lakini yeye zilikuwa zinamkuta body punch, ngumi za madhara nyingi tu, short zile, na nilimwangusha knockdown raundi ya 7. Lakini cha ajabu ndio hivyo, nashangaa.